Naitwa Ali Mayala, ni mwandishi wa habari wa Daily News. Naam, kuhusiana na maendeleo ya bandari yetu ya Dar es Salaam, swali langu la msingi ni kuhusiana na malengo, kwamba kwa mujibu wa mwenendo, kwa maana ya trend, kwa sasa hivi iko vizuri kabisa. Nikahitaji kujua, je, malengo yetu sasa kwa mwaka ni kuhakikisha kwamba tunapata tani, tunahudumia tani za mizigo kiasi gani? Lakini pia malengo yetu kwenye upande wa revenue, kwa maana ya mapato kwa TRA na TPA kwa mwaka sasa ni kiasi gani? Lakini pia swali langu la pili ni kwenye upande wa umeme, kwamba kwa sasa hivi takribani vijiji vyote ambao ni takribani asilimia kama 97 vimeunganishwa kwa umeme, vikiwa vimebakia tu vijiji 40. Je, malengo kwenye upande wa vitongoji yamekaaje kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye vijiji kwa vijiji tunaenda kwa vitongoji vya vitongoji? Lakini swali langu pia kwenye upande wa SGR, najua kabisa kwa sasa hivi SGR kwa maana ya roti inayotokea Dar es Salaam mpaka Morogoro safari zimeshaanza, Dar es Salaam mpaka Dodoma pia imeshaanza. Je, malengo kwa kuzingatia kwamba tunamaliza hii dira ya maendeleo ambayo ni ya 2025 kwa maana ya Vision 2025. Je, miradi yote sasa kwenye upande wa SGR tuna uhakika wa kwamba itakuwa imekamilika kwa kipindi gani? Ndo target yetu. Mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, ni kwenye upande wa usafiri, kwamba maelezo yametolewa vizuri sana kwamba kwa sasa hivi lengo ni kuhakikisha kwamba tunafanya modernization, kwamba jiji letu liwe smart. Lakini changamoto kubwa ambayo bado inaonekana ni kwenye upande wa usafiri wa umma. Je, serikali sasa haijaona haja ya kuleta wawekezaji binafsi kwenye usafiri wa mabasi ya mwendokasi? Lakini pia ni upi sasa mkazo wa serikali kuhakikisha kwamba inafanya regulation ya commuter buses ambazo zipo kwa Dar es Salaam, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu basi nyingi zinabeba abiria kupita kiasi, lakini pia regulation kwa ujumla kuta zifuatwi, ajali zinatokea. Hivyo hivyo hata kwenye upande wa pikipiki pia. Je, ili kuhakikisha kwamba tunaendana na modernization ambayo tunaitaka, je, serikali ina mpango gani wa ubinafsishaji wa baadhi ya miradi ya usafirishaji hususan mabasi ya mwendokasi na kuhakikisha kwamba inaweka regulation ambayo itahakikisha kwamba kwenye usafiri kwa mfano wa pikipiki pia na wenyewe unaheshimika, na kwa sababu pia unasaidia kuokoa muda? Asante sana.
Asante Mayala, unataka na pikipiki nazo tubinafsishe?
Hapana, kwenye upande wa pikipiki ni regulation, ni regulation kwa.
Nimekuelewa, nakutania. Nakutania. Basi nianze na hilo hilo. Ni kweli tunao mjadala serikalini, tunaangalia namna ambavyo tutashirikisha sekta binafsi kutoa huduma katika baadhi ya miundombinu tunayoweka. Sio mabasi yaendayo kasi tu, hata treni. Haya yote tunayangalia, basi mambo yakikamilika tutakuja kuwapa taarifa, lakini una hoja ya msingi na hilo jambo linafanyiwa kazi, litakapokuwa tayari tutawapa maelezo. Umeme vimebaki vijiji 40 vitongojini lini? Baada ya kukamilisha vijiji vilivyobaki kumaliza, mkakati mkubwa unaokuja serikalini ni wa kupeleka umeme mpaka vitongojini. Lakini naomba ijulikane moja, tunaposema umeme umeshakwenda vijijini, hatuna maana kwamba vitongoji havina umeme. Hivyo vijiji vinaundwa na vitongoji na mitaa. Kwa hiyo ni kukamilisha tu vitongoji ambavyo viko mbali na vijiji. Sasa huo ni mradi ambao serikalini tumeutengenezea package yake na tunajipanga namna ya kuutekeleza. Utakuwa ni mkubwa kuliko huu wa kupeleka umeme vijijini, kwa sababu vitongoji ni vingi kuliko vijiji. Lakini bahati nzuri ni kwamba kupitia mkakati wetu wa kwenda kumaliza vijiji vyote, tayari tumeshavifikia sehemu kubwa ya vijiji. Kwa hiyo hiyo kazi na yenyewe itakuwa nyepesi kwa sababu tayari tumeshaanza kazi. Lakini uko sahihi, haitoshi umeme kuishia kijijini, umeme unatakiwa ufike kitongojini. Na kwenye baadhi ya maeneo ukiwa Dar es Salaam hapa tukisema vitongoji huwezi ukaelewa, lakini kuna vijiji kitongoji kiko kilomita 50 kutoka yalipo makao makuu ya kijiji. Kwa hiyo kuna kazi kidogo ya kufanya, lakini serikali imejiwekea dhamira kwamba lazima tufikishe umeme mpaka kwenye ngazi za vitongoji. Malengo yetu ya mwaka kwa upande wa shehena bandarini, Baada ya takwimu nilizokupa, sisi tunakusudia bandari yetu ifikie uhudumiaji wa zaidi ya tani milioni 25. Na sasa hivi tumejiwekea malengo tulionayo kwa sasa. Kwa sasa nasema tunataka mapato yetu badala ya kuwa shilingi trilioni 1 tunaipata sasa tufike trilioni 1.5. Na hiyo tutaifikia karibuni. Lakini malengo yetu ya muda mrefu ni kwenda zaidi hapo. Na bahati nzuri umezungumza masuala ya dira. Tunakamilisha dira yetu ya 2025 mwakani. Na hivi ninavyozungumza serikalini mchakato umeanza na tuko kwenye ngazi ya wadau wa kuandaa dira yetu ya 2550 ambayo itabeba maono makubwa zaidi ya wapi tunakwenda. Hayo maono yanagusa kila sekta. Kama ni bandari yetu tunataka ituingizie shilingi ngapi kwa mwezi? Kama ni michezo tunataka tufikie wapi? Sisi kwenye michezo tunataka katika miaka 25 ijayo, yani swala la kushiriki mashindano ya kimataifa, sijui kombe la dunia na nini, yao ni mambo ya kawaida. Tuwe na miundombinu kila mkoa ya michezo, tuna sijui barabara na vitu vingine vingi, lakini dira ni makubaliano ya pamoja yanayotakiwa kuwahusisha wananchi. Kwa hiyo tumeshaandaa rasimu, uzinduzi wa rasimu umefanyika juzi Zanzibar, na sasa tunakwenda kwenye awamu ya pili. Tutaendelea kukusanya maoni na kurekebisha zaidi nyaraka yetu ile ya dira ili tuje tuizindue rasmi, uwe sasa ndio muongozo wa nchi yetu. Tunataka Tanzania ya 2050 iwe namna gani? Na naomba Watanzania popote mtakapoombwa kushiriki katika mchakato huu tushiriki. Na nitahadharishe, mchakato wa kuandaa dira ni wa Watanzania wote. Dira ni mali ya Watanzania. Unasema wewe na nchi yako tunataka tufike wapi miaka 25 ijayo. Na sisi serikali tumeandaa utaratibu mzuri ambao utahakikisha kila mmoja anafikiwa. Haya, tumalize wawili wa mwisho. Naamini tutakwenda kwa kifupi. Karibu.
Asante sana. Asante sana katibu. Mimi naitwa Godfrey Monyo na kama ulivyozungumza nitauliza kwa ufupi kabisa. Wakati unazungumza kuhusiana na maboresho katika bandari, umesema kwamba kuna mifumo ya kisasa imefungwa. Nitaka nijue mifumo imefungwa na DP World au TPA, na kama ni TPA ni gharama kiasi gani tumetumia. Lakini umegusia pia swala la TRC. Tunaona kwa maana ya reli yetu imekuwa na inahujumiwa. Nataka nijue, je, serikali ina mpango wa kufunga kamera katika sehemu zote ambazo treni inapita ili kuwabaini wale wahalifu? Na jambo la tatu umeongelea kuhusiana na mkutano wa nishati ambao unatarajiwa kufanyika Januari 27. Nilitaka nijue utafanyika Dar es Salaam, Dodoma, wapi utafanyika na ajenda yetu ni nini tunaenda kuambia wageni. Lakini cha mwisho, kwa maana kama ushauri, kwa sababu ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwenye eneo la sanaa, ukipanda vyombo vyetu vya usafiri kwa maana sasa kwenye treni tunaonyeshwa kipande kidogo sana cha Roho Tour, kila saa kinaenda kinarudi pale, mama anapanda ile gari na kushuka, inaonyeshwa tu hapo hapo tu. Kuna mkakati gani au kifanyike kitu ili angalau tuangalie kama ni treni, tukiangalia Roho Tour ile filamu tuangalie mwanzo mwisho, na toka Dar es Salaam mpaka Dodoma angalau niwe nimeona mpaka mwisho, nimeona vizuri hiyo filamu. Lakini cha mwisho kabisa, wakati tunazungumza, umezungumza kuhusiana na ukarabati wa Uwanja wa Uhuru, umegusia jukwaa. Nataka nijue ile jukwaa.